Mwanamke wa miaka 50 ambaye pia ni mlemavu anaendelea kutibiwa baada ya kubakwa na kuachwa ndani ya kichaka katika mji wa Ilbisil, kaunti ndogo ya Kajiado. Mwathiriwa ambaye ana ulemavu wa kutoona alivamiwa usiku wa manane nyumbani kwake na kupelekwa kichakani alikotendewa unyama huo na mshukiwa ambaye bado anaendelea kusakwa. Majirani wanasema kwamba mwathiriwa alivamiwa wakati mumewe alikuwa amelala baada yake kufika nyumbani akiwa mlevi chakari. Polisi wameanzisha uchunguzi huku mshukiwa akiendelea kusakwa.
Kamili, sababu sioni ikiwa mzuri, na ningependa uchunguzi ifanywe tujue ni nini iko nyuma ya hii maneno. Manake mama ametolewa kwake na mzee wake amelala kwa kiti. Sasa naomba tu serikali watufuatie tujue imetoka wapi.
Mimi asubuhi nimekuja nikamkuta akilia, nikamuuliza nini imemtendekea, akaniambia. Mi nikaona sio mzuri na hii si jambo la kawaida kwa mama mwenye haoni. Mi nikambeba tukaenda kwa mama wa kijiji, tukaeleza mama wa kijiji.
Hiyo mtu alifungua milango na akaninyonga, akanipeleka porini, akaenda akanibaka, kunimalizia huko porini, akaniacha, nikapiga nduru. Hiyo nduru ndio imeniokoa, nikakujiwa na hiyo mzee wangu. Aliamuka akisema yeye amekuta milango kwa wazi kwenda kwa kitanda, mimi siko.
We started immediately attending to her. She was given a preference of bypassing the queue. Upon examination and history taking, we realized that she was anxious. Immediately we started attending her. The examination led us that we came to a decision that we need to refer her for further.